Wanafunzi watano wa shule ya sekondari ya wasichana kidato cha sita ya Arusha Girls wamebuni mtambo unaoweza kuchakata takataka za plastiki ambao utasaidia jamii kupambana na uchafuzi wa mazingira. Mtambo uliotengenezwa kwa malighafi mbalimbali ikiwemo chuma. Unaelezwa kwamba unaweza kuzuia moshi usiwe na madhara, na baada ya plastiki hizo kuchomeka zinaweza kutengeneza bidhaa mbalimbali ikiwemo matofali. Mwanafunzi kiongozi wa kikundi hicho Anapenda Festo anasema wamefanikiwa kutengeneza mtambo huo baada ya kupata mafunzo kutoka kwa walimu wao pamoja na wataalamu wa biashara waliopo chini ya mradi wa DTBI.
Kwa majina naitwa Anabrena Festo Mosh, ni mwanafunzi wa Arusha Girls High School Form 6 PGM. Wazo hili lilitujia kutokana kuangalia kwamba ni madhara gani ambayo yanapatikana katika mazingira yetu na tunayaishi kila siku. Kwa hiyo katika uchunguzi wetu tukagundua kwamba katika wazo kubwa ambalo linaitesa jamii au hatari kubwa ambayo inaitesa dunia ni uzalishaji wa plastic, ambao tumeangalia asilimia kubwa Tanzania matakataka yanayoproduziwa asilimia 48 zinapatikana kuwa ni plastic. Na tumeona kwamba hatuwezi kuishi bila plastic katika mazingira yetu, na serikali na mambo mengine siku nyingine zimejaribu sana kuzuia utumiaji wa plastic, lakini njia hii imeshindikana. Rather wametumia sana njia mbadala kama landfilling, uchimbaji wa mashimo, recycling, lakini tatizo bado lipo. Kwa hiyo sisi kama SMOP tumegundua kifaa ambacho tutaenda kuchoma takataka, lakini in a safe way, kwamba tutaenda kuzuia ule moshi ambao unakuwa unachafua mazingira, unasababisha changing climate condition, ili uweze kusaidia ule moshi ambao unaproduce tunaenda kuabsorb kutumia kifaa chetu. Kwa hiyo kifaa chetu tumekitengeneza kwenye namna ambayo unachoma takataka zako ukiwa sehemu yoyote, ukiwa nyumbani kwako, unakiweka pembeni, ukiwa ni hotelini, lakini bila athari yoyote, maana moshi ule tunaenda kuabsorb kwenye mechanism mbalimbali. Kama unavyoona kuna pipe hapa ambayo itakuwa ni njia rahisi ya wewe mwenyewe kutumia kama dustbin na pia kuwa nini ni kifaa chako cha nyumbani. Sisi ni Future STEM Business Leaders. Katika programu hii imetusaidia sana kwamba yale mawazo ambayo na ile knowledge ambayo tunaipata darasani kuhusu science ni je, science yetu sisi tunaipata darasani itatusaidiaje sisi katika jamii yetu, isije ikawa tunasoma tu kama makaratasi au kama ni historia ya vitu. Kwa hiyo science ile ambayo tunaisoma darasani imetusaidia sisi kugundua vitu mbalimbali kwenye jamii yetu, na pia sisi ni wanafunzi tunahakikisha kwamba tunamaliza shule mwakani na tutaenda kufanyia hili wazo kazi na likaweza kufanya kazi katika Tanzania yetu.
Kwa majina naitwa Krishna Titus Merere, ni mwanafunzi kutoka Arusha Girls High School. Ni mmoja wapo washindani kwenye mashindano ya FSBL. Kifaa chetu kinaitwa SMOP ambacho kinahusika na uchomaji taka bila kutoa moshi kwenye mazingira. Kwanza tunahitaji mtaji wa kutengeneza vifaa vya aina mbalimbali kwa ajili ya matumizi mbalimbali, kwa sababu kila scale inahitaji kifaa cha size yake. Alafu pili, tunahitaji media kama nyie ili kuweza kututangaza innovators kama sisi na idea zetu ili ziweze kutambulika kwa Tanzania na watu wengine, alafu wawe wateja wetu baada ya sisi tayari kuanza kuvitengeneza hivi vifaa kutokana na mtaji ambao tutaupata.
Wanafunzi hawa walipokuja na hili wazo, wakati mwingine mawazo yanakuwa kama ni crazy, tunasema tunaziita crazy ideas, na inahitaji kama business mentor kwanza uwe na ujasiri wa kuamini kwamba wazo alilonalo mtu alimradi linalenga kutatua changamoto halisi, hilo wazo linaweza likafanyika. Kwa hiyo lihitaji ujasiri kuliamini hili wazo la wanafunzi. Lakini mimi ninapofanya kazi na wanafunzi huwa naamini sana na namsikiliza sana aliyeota ndoto yake, maana sio ndoto yako, ni ndoto yake.
Wanafunzi hao wameibuka washindi katika mashindano ya Future STEM Business Leaders Tanzania yaliyoshirikisha shule 7 na wanafunzi 35 wa masomo ya sayansi katika jiji la Arusha.
Tunaona wenzetu ambao wamekuja na huo mtambo kwa ajili ya kusafisha mazingira. Mazingira limekuwa ni tatizo la dunia. Kwa hiyo tunaanza kuona vijana wetu kutoka shuleni wanaweza kuwa na mawazo ya kuja na suluhisho sio la nchini tu, pia ni kwa dunia nzima. Kwa hiyo kipekee niweze kuwapongeza sana wote walioshiriki, na tupo kwenye hatua ya kuhakikisha huu mfumo wa hii program unaohusisha mwalimu, mwanafunzi, mtaalamu wa biashara ambaye yuko sokoni unaendelezwa nchi nzima. Tunaanzia wapi? Wote mmesikia kuna programu ile ya Maksatu.
Mashindano ya sayansi na teknolojia nchini, ile inaenda nchi nzima ambayo inaratibiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Sasa ile unakuta tunawapata wale vijana wabunifu, wanapewa ni muda mfupi na wana innovate for fun, lakini tumeona hapa kuna hawa business mentor wanataka hawa vijana waingie sokoni. Kwa sasa ni mfumo ambao tunaweza tukaunganisha program ile ya Maksatu na hii program, tukapata vijana kutoka huku kwenye mashule, tukawa na base ya wabunifu.
Jamii ielewe kwamba sayansi ni zana au ni tool ambayo inaenda kutatua matatizo kwenye jamii. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kama kutakuwepo na wadau ambao watajitokeza kwa ajili ya kuwawezesha hawa vijana ambao wameibuka kidedea ili waweze kuwasapoti, lakini vile vile hata sisi pia kwenye project tuna namna fulani ya kuweza kuwasapoti wafike mahala fulani ili waweze kuendeleza hizo bunifu zao na ziweze kutimia malengo yao, kwa sababu kimsingi matatizo ni mengi sana katika jamii, lakini namna ya kuweza kuyatatua na nini watu ndio hawana hizo maarifa. Sasa nataka tutumie hawa wanafunzi na hizi bunifu zao ambazo wamekuja nazo waweze kuweza kutatua matatizo kwenye jamii.
Kwa jina naitwa Josephine Caroline Sepeku, ni meneja mradi wa mradi unaoitwa Future STEM Business Leader. Ni mradi ambao uko chini ya Tamizi ama kampuni tanzu inayoitwa Dar Teknohama Business Incubator iliyokuwa chini ya Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Mradi huu unaendeshwa kupata kutokana na partners mbalimbali kama vile Arusha Technical College na pamoja na University of Dar es Salaam, na tunapata ufadhili kutoka Institute of Physics Uingereza. Mradi huu upo katika kujenga ama kutatua changamoto za biashara pamoja na sayansi. Hivyo tunafundisha wanafunzi wa sayansi kutumia sayansi zao za darasani kuja kuzileta kuja kwenye mfumo wa biashara. Kwa wanafunzi wanapitia stages mbalimbali, kama tunaita kipindi kinaitwa innovation training, pale wanajifunza kuwa wabunifu na kuweza kutumia ile elimu yao kutengeneza kitu, kutatua changamoto zilizopo ndani ya jamii. Tunaposema vijana wajiajiri, tunaposema Tanzania viwanda, tunaanzia hapa, tunawapatia mafunzo ili wao waweze kutengeneza. Wanafunzi hao wakishafanya mashindano wakishinda, huwa wanapewa nafasi ya kufanya internship kwa muda wa wiki 6 katika kampuni itakayoendana na kitu ambacho wamekifanya.
Woyo woyo woyo.